Hizi ni ripoti kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa Novemba 27 mwaka 2024, na hii ni Makini TV. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa na mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla amepokea taarifa ya zoezi la uandikishaji la daftari la mkazi la uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mkoa wa Dar es Salaam na kusema CCM imeridhishwa na takwimu za uandikishaji uliofanyika tangu Oktoba 11 mpaka Oktoba 20 mwaka huu 2024. Taarifa hiyo ameipokea leo Oktoba 22 mwaka 2024 kutoka kwa viongozi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam na kuwapongeza wote walioshiriki ikiwemo wananchi wa mkoa mzima kwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha mpaka kufikia asilimia 96.7.
Niwapongeze mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa ngazi zote, kuanzia viongozi wa mkoa mpaka mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli kwa kutoa ushirikiano katika zoezi zima la uandikishaji. Dar es Salaam hii ni uso wa nchi yetu, ndio mkoa wenye idadi kubwa ya watu na ndio wenye idadi pia kubwa ya wapiga kura. Kwa hiyo ni faraja kwa Chama cha Mapinduzi kusikia kwamba Dar es Salaam mmeweza kuandikisha asilimia 96.7. Hii ni taswira nzuri kwa Chama cha Mapinduzi katika mkoa mkubwa wa Dar es Salaam. Lakini pia maana yake ni kwamba Dar es Salaam kwa ukubwa wake, kwa idadi kubwa ya watu, kuweza kufika asilimia hii 96.7 inaonyesha namna wananchi walivyokuwa na mwamko wa kutaka kuchagua viongozi. Kwa hiyo nawapongeza mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi hii kubwa, lakini nitumie nafasi hii kama katibu mwenezi kwa takwimu tulizozipokea ndani ya Chama cha Mapinduzi na zile zilizotolewa na waziri wa TAMISEMI kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kuanzia za kitaifa, mikoa, wilaya, matawi, nchi nzima kwa kazi kubwa walioifanya ya hamasa na ufuatiliaji wa uandikishaji wa wapiga kura katika madaftari ya wakazi. Kwa takwimu tulizonazo ndani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tunao uwezo wa kusema maandalizi tuliyoyafanya ya kuandaa umma wa wananchi kuhusu uchaguzi, wa kuwaeleza umuhimu wa kujiandikisha, umuhimu wa kuchagua viongozi wa serikali za vijiji na mitaa. Niseme kazi iliyofanywa na viongozi wa CCM katika ngazi zote na jumuiya zake umeleta matunda makubwa ya kuwa na idadi kubwa ya wananchi walioandikishwa nchi nzima. Kwa hiyo kongole na shukran na pongezi kwa wana CCM wote nchi nzima kwa ngazi yote kwa kazi kubwa walioifanya.
Hivyo CPA Makalla amesema mwitikio huo mkubwa wa wananchi kujitokeza kujiandikisha unatokana na kukubalika kwa serikali ya CCM kwa kutekeleza ilani pamoja na kujitokeza kujiandikisha kwa viongozi wakubwa wa nchi na wa chama.
Kwa nini kumekuwa na mwitikio huu mkubwa wa kujiandikisha kwa wananchi? Na kwa nini baadhi ya vyama ambavyo najua baada ya mazungumzo yangu na nyie na wenyewe wataongea hata leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo niseme tu, la kwanza, mwitikio huu wa kujiandikisha kwa kiasi kikubwa umetokana na moja, kukubalika kwa serikali ya CCM na hasa utekelezaji wa ilani. Hilo halina kificho, kwa sababu miradi hii haitekelezwi hewani. Miradi hii ya zahanati, madarasa, vituo vya afya vinatekelezwa katika eneo linaloitwa kitongoji, linaloitwa kijiji, linaloitwa mtaa. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wanaona hivi vitu, Wanaona namna ambavyo Rais Samia anavunja rekodi ya kupeleka hela za maendeleo katika kila eneo, na kwa maana hii wamevutiwa sasa kuona wanaweza wakawasimamia viongozi wa vijiji wanaopelekewa hela, kuona kwamba maendeleo yanaendelea kuwepo katika mitaa yao na vijiji vyao, na ndio maana kumekuwa na mwamko huo, tofauti na watu ambao wangependa kuona watu wanakuwa wachache ili waseme zoezi hili halikufanikiwa. Zoezi hili limefanikiwa kwa sababu wananchi wanakubali utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi walipomuona mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kujiandikisha, walipowaona viongozi wakuu wa chama na serikali, walipowaona viongozi wa mikoa, wa NEC, wa viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, kila maeneo tulisema viongozi wawe mfano. Hilo tu lilitosha kuleta hamasa ya wananchi kuona kwamba uchaguzi huu ni muhimu, na ndio maana wakajitokeza. Mimi nataka niseme, unajua kama rais anatokea anayepeleka fedha za maendeleo katika vijiji, ni wazi inaleta hamasa. Unapowaona viongozi wakuu wanajitokeza, inaleta hamasa. Lakini wenzetu, kuna baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wa chama chao hawajajiandikisha. Kwa mfano, mtani wangu mmoja alisema, ubaya ubwela, sifa za wakala awe mkorofi, mbishi, mjuaji. Ye mwenyewe Tundu Lissu hajajiandikisha. Sasa ubaya ubwela unakuwaje? Yeye anakuwaje mfano wa hamasa ya watu kujiandikisha? Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, nionyesheni mahali popote, niko tayari, alipojiandikisha. Unategemea nini? Kiongozi mkuu anasema muweke mawakala wakorofi, wajuaji, wabishi, halafu yeye hakujiandikisha. Atapataje uhalali wa kuhoji kuhusu kura, kuhusu haki ya kupiga kura? Anapeleka meseji gani kwa wafuasi wake? Uongozi ni mfano. Sasa leo Dr. Samia kajiandikisha, Dr. Nchimbi kajiandikisha, wajumbe wa kamati kuu wamejiandikisha, waneki wamejiandikisha, viongozi wa mikoa wamejiandikisha, wa jumuiya zote, wa ngazi zote. Wananchi wanaona. Viongozi tuongoze kwa mfano. Tunasema kwamba ngazi hii ya uongozi ni muhimu, ndio kimbilio la wananchi katika mtaa, katika kijiji. Viongozi hawa ni muhimu. Alafu kiongozi mkubwa hajiandikishi, unategemea nini kwa wafuasi wa chama hicho? Maana yake, je, wamekubali kushindwa mapema? Je, wataingiza timu au watatoa timu? Sijaelewa, kwa sababu inanipa ukakasi mkubwa kwamba inawezekanaje kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tutarajie kelele za kuhoji matokeo wakati hata kura yake hana.
Jina langu naitwa Dickson George na hii ni Makini TV. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.